Yaa Salaam TV.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Sikupanga nije kwenye hafla nizungumze, wala sijui la kuzungumza, ila wakati nilipokuwa naja nikafuatana, nimeona mzee njiani, kampa lifti kaja pamoja. Sasa nikaona watu wanatoka wengi sana, nikamwambia hiyo shughuli imeisha, mbona watu wote hawa waenda zao? Anambia wengine wenda wakirudi, nikasema nimekuwa Baitul Maamuri, wasikia wakitoka. Nilipofika nikamwambia upande huu, nilipofika nikaona soko, yeye akaniambia unaona hii shughuli siku nne sasa hapa. Nikamwambia ni shughuli ni soko. Akaniambia hata hatujui bwana, wengine wako sokoni, wengine. Ikanikumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni maarufu. Leo ndo nimeishuhudia ile hadithi, maana yake kwa yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo hayo leo kwetu hakuna. Innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu. Ndio kuna watu hakuna liwaleta ila ni hivyo. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, kuna wengine wamekuja kufanya biashara, Mtume akaelezea. Kuna na watu watakwenda katika jambo la dini, lengo ni kufanya inshallah, hakuna ule watatu au limraati yusibuha, kama takuoa ngoja sehemu nyingine. Ile hadithi nikasema ingekuwa huu mkusanyiko hauna faida, ila kwa leo mimi imenipata kuiona ile picha ya hadithi kama hii, innamal a'malu binniyat, yani nimeipata kuishuhudia kwa lugha ya kisasa live. Alhamdulillah, hii haitosha kwa ndugu zangu, hayana haja haya majlisi kusifiwa. Kwanza niwaambie, kwetu sijawahi kuyaona. Mimi naweza kusema ni mwanzo kushuhudia majlisi kama haya. Muhimu Mungu atakabali, Mungu atakabali, kwa sababu Sayyidina Ali bin Abi Talib atuambia fa innahu la yahillu ma'a al-qabul, kinachotakabaliwa kiwi kichache. Si muhimu hudhuri kubwa, lakini ni muhimu hudhuri kubwa. Kiswahili imefahamika. Hudhuri kubwa ni muhimu, lakini kuhudhuria kwa kubwa si muhimu. Tuhudhurie kwa kubwa, yani tuhudhurie tuwe na yeye, tumehudhuria kwake yeye. Hata yule bwana mmoja alipokuwa tafsiri ile hadithi, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainah, anasema baadhi ya watu kufasiri akakwambia mtu akamtaja Mwenyezi Mungu faragha peke yake, la ukamtaja Mwenyezi Mungu hata hapa, lakini moyo wako ukawa wakati ukimtaja uko peke yako wewe na yeye. Hawa watu wote hakuna anayeshuhudia kwamba wewe uko hali gani na Mola wako. Ile hudhurio ndio tuitakao, na tukipata hudhurio lazima tutabadilisha hali ya ulimwengu. Kama nilivyowaambia, mimi si mzungumzaji, ila nina nukta ya mwisho nimalizie katika watoto waliozungumza. Ndugu zangu, ikiwa kuna wasia nataka niwape, tusitumaini kuwa wafanyikazi watatulelea watoto wetu tutakao. Tukishindwa sisi wenyewe kuwalea watoto wetu, kuna msemo wasema kifua chako kikishindwa kuficha ile siri ya mwenzako kitakuwa ni kitashindwa zaidi. Ikiwa sisi wajua, ukiwaangalia wazee wetu walifaulu kwa nini? Walilelewa na wazazi wao. Leo mchache ambaye kwamba hafai kuaminiwa, huyu ni mchache, hajambo, ni mfanyikazi. Lakini sasa kuna mfanyikazi, kuna TV, kuna simu, na hawa wote ni wabaya. Lakini ambaye hajambo Maanake wewe mfanyikazi umemleta, hujui ana maadili gani, hujui ana mila gani, hujui ana imani aina gani, kisha umwachia kitu ambacho kwamba ni athman ma tamlik, kitu tunachokimiliki cha thamani hakuna kama mtoto. Thumma latusaluna yawmaidhin, mufassirina anatuambia katika naimu iliyokusudiwa hapa ni kupata watoto. Leo watoto tumewaachia vitu kama hivi: mfanyikazi, TV, simu. Vipi watoto kisha wasiwe na masala kama haya tuyasikiao yaliyoelezwa na watoto? Kwa hiyo wasia, tafadhalini, kila anayepanga kuwa na familia, kabla hajapanga apange vipi ataishi na familia. Ishi nayo wewe mwenyewe, wasimamie watoto wako wewe mwenyewe, waila wallahi utalalamika. Na hatuharibiwi watoto, ni sisi wenyewe tuwaharibu, kwa sababu tunakwenda kuwakabidhi sisi wenyewe. Yaani wewe wamlipa mtu, wewe walipia mitandao, walipia kinyamuzi, kikuharibia watoto wako wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu alielezea wanafiki akasemaje? Yukharibuna buyutahum. Waswahili kwambia mvundaki ni mwanaki, yani yule mwenyewe mwenye nyumba ndo anaivunja. Sheikh Samir, Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akulinde na shari ya hasidi akikuhusudu. Sikwambii Mungu akulinda na hasidi, haiwezekani. Huwezi kulindwa na hasidi, haiwezekani, ni kitu muhali. Kulindwa na waweza kulindwa na shari ya hasidi, lakini hasidi mwenyewe haiwezekani. Na ndio Mtume akaambiwa katika Qur'ani asema ni shari wakati gani? Sio hasidi mwenyewe, ni hasadi yake moja. Hasidi kulindwa na hasidi ni uondo na wazimu, hakuna atakayekuhusu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaa Salaam TV.